Kawia sana bila kutaja Mama Samia Suluhu aliposhinda. Kwani mumetokana?
Namkanaje Mama Samia Suluhu ila hali mke wangu anaitwa Muna Samia?
Ehe. Muna Samia.
Unapatia point? Mtoto wangu ambao ni kitinda mimba anajulikana kama Abduli.
Abdul. Ehe.
Mimi siwezi kukana Mama Samia Suluhu kwa gharama yoyote,
Hawezi mkana
hata kwa gharama yoyote.
yoyote. Ehe.
Ninaweza kana kiongozi yoyote hapa Afrika Mashariki ama, lakini nataka ujue na nataka dunia ijue ya kwamba siwezi kumkana Mama Samia Suluhu kwa gharama yoyote, na nitazidi kueneza mazuri yake na mema yake, dunia ijue na mataifa ijue.
Mhm. Ehe. Mhm.
Juzi nilikuwa Uganda nikifanya kampeni ya mzee Yoweri Kaguta Museveni, na nikaenda kwenye televisheni ya kitaifa na nikaongea mema kuhusu Mama Samia Suluhu.
Mhm. Uganda. Mhm. Mhm.
Leo hii vile mama alifungua bunge akaenda akaapisha mawaziri, inamaanisha siasa iliwekwa kando.
Mhm. Mhm.
Watanzania wakasema wanawacha kuwa wanasiasa, wanakuwa wazalendo wa nchi.
Ehe. Wa nchi.
Inafika kiwango ambao unawacha kuacha siasa, unakuwa mzalendo, nchi inakuwa mbele.
Mbele.
Na leo hii Watanzania wametulia, wanafurahia.
KZ.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Mama analala masaa 3 peke yake, anafanyia Watanzania kazi kila kuchao, anafanya kazi. Na mimi nataka niombe hivi, mama, tunakupenda sisi kama Afrika Mashariki, tunaomba ikifika wakati wa kupumzika, pumzika.
Mhm. Mhm.
Una vijana ambao wanachapa kazi, umewaweka kwenye baraza la mawaziri.
Ehe.
Jumaa Aweso ni waziri wa maji ambaye anafanya kazi 24 hours na ni kijana na nguvu sana.
Mhm.
Tuko na mbunge ambao ni mbunge wa Arusha anajulikana kama Paul Makonda ambao ni waziri wa mawasiliano, anapiga kazi sana shehe.
Ehe. Mhm. Mawasiliano.
Kazi inapigwa, mama ameweka vijana barubaru kupiga kazi. Tuko leo hii Afrika Mashariki tuko na waziri mkuu ambao ni kijana anachapa kazi.
Ehe.
Tuko na mwanadiplomasia ambao ni naibu wa rais. Sasa leo hii kuanzia kwa naibu wa rais, ingia waziri mkuu, ingia kwa baraza la mawaziri, wote ni wachapakazi.
Mhm. Mhm.
Tunaomba Mama Samia Suluhu kwa heshima na taadhima, mama pumzika, unafanya kazi sana, huwezi lala masaa 3 na ni rais wa nchi.
Mhm. Mhm. Pumzike. Mhm. Apumzike.
Pumzika mama, baraza la mawaziri zinafanya kazi, kazi ambayo unafanya dunia mzima inaona.
Mhm.
Na sasa hiyo swali yako ya kusema ya kwamba ati ni kama nimemkana mama, mimi siwezi kukana mama kwa gharama yoyote.
Mhm. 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 Wezi mkana.
Nampenda mama unconditional.
Ehe.
Na mimi unajua, kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa mlokole.
Ehe. Mlokole.
Unapatia pointi?
Nakupata?
Kwenye vitabu vya dini za Kiyahudi ama Biblia ambao ni ya Kristo, ukienda kwenye haya inaitwa Ruthu 1:16.
Mhm. Mhm. Tu.
Wacha dogo akusomee, msomee dogo.
Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako
Aha, rudi kwangu, rudi shehe, tulia pale.
Ehe.
natulia tayari.
Inasema hivi kwenye aya kwanza ya kwamba watu wako watakuwa watu wa mama, watakuwa watu wangu.
Ehe. Watakuwa watu wako.
Aha, rudia.
Ha, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Mama ni mama kwa imani.
Aha.
Mungu wa mama atakuwa Mungu.
Mungu wako.
Aha.
Pale utakapokufa nitakufa nami.
Ehe. Pale penye atakufa nitakufa naye.
Unyama.
Unyama unyamani shehe, unyama unyamani.
Unyama. Unyama.
Mama, mama, mama Afrika Mashariki, kuwa na hekima mama Afrika.
Mama. Mama.
Hata.